Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum. Katika aya ile ukisema ruhamau bainahum, wanahurumiana baina yao, haiwezekani watu wanaohurumiana wauane wao kwa wao kama Ammar ibn Yasir alivyouliwa na kundi la Muawiya, kama ilivyosema katika hadithi, waiha Ammar taktuluka alfi'atu albaghiya, Ammar utakuja kuuliwa na kundi la waovu. Mtume kasema taifa mbili zimepigana, lakini badala ya zile taifa mbili ziitwe za waumini, Mtume mwenyewe akatoa hukumu kwamba taifa litakalomuua Ammar ni taifa la waovu. Bila shaka katika taifa lililomuua Ammar ni taifa la nani? La Muawiya, pale alipokuwa anapigana.
Kabla ya mimi kuweza kuleta uadilifu wa maswahaba katika kitabu na sunna, acha kwanza ni radi maneno aliyoyasema. Waliomuua Ammar bin Yasir anasema eti ni waovu, lakini tukiangalia fi'atun baghia sio maana yake waovu katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu baghi ni mtu, ni rebel mwenye kupinga uongozi uliokuwa etabli, uliokuwa sahihi. Hata hivyo kama ni wa rebel, basi Allah anatuambia nini? Fa aslihu bainahuma, ifanyike sulhu baina yao, kwa sababu malgre urebele wao ni waaminifu. Allah anasema wa in taifatani minal mu'minin. Hii min hapa kama inavyojulikana libayani aljinsi, wanavyojua watu wa lugha ni libayani aljinsi, wala sio tabiidhia. Inakuja hapa kuonesha kwamba inabainisha ni watu wa aina gani katika waliopigana waaminifu, yani sio makafiri, ni waaminifu. Bayanul jinsi inabainisha ni nani anayekusudiwa pale, ndo lugha ya Kiarabu inasema hivi. Ukisema kwamba sio waaminifu, taruddu ala Allah, unamuradi Allah waliyadhu billah, utakuwa unamuradi Allah juu Allah anasema ni waaminifu. Wewe ukisema kwamba sio waaminifu, maana yake unamuradi Mwenyezi Mungu, na ile hali Mwenyezi Mungu hapashi kumradi,
Hapo ipo hadithi ambayo twaipata ndani ya Bukhari. Hadithi hii inatuonesha wazi, Mtume anasema kutoka kwa Abu Huraira, baina ana qaim, Mtume siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kusimama, idha zumratun, alafu itakuja kundi, hatta idha araftuhum, kundi ambalo litakuja mimi nitakuwa nawajua, kharaja rajulun min baini, atatoka mtu baina yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bainihim, na baina yao watu wale. Faqala halum, mtu yule atawaambia wale watu njoeni. Faqultu ain, mimi nitawaambia waje wapi, unataka kwenda nao wapi? Ila nar wallah, nataka kuwapeleka motoni. Watu gani? Maswahaba ambao wanataka kupelekwa motoni. Mtume akastuka, hao wanataka kupelekwaje motoni? Mbona mimi nawajua, mimi niliwaacha duniani wakiwa watu wazuri tu, sasa unaanzaje kuwapeleka motoni? Qultu wama sha'nuhum, Mtume akasema wamefanyaje? Qala innahum irtaddu, hakika watu wale waliritadi, watu wale walienda kinyume na sheria. Baadaka ala adbarihim alqahqara, baada yako wewe Mtume kufa, watu wale waliritadi wakarejea nyuma kabisa, wakarejelea maovu.
haupashi kumradi. Naam, unazungumzia habari ya haud.
Thumma
Kwenye haudhi, ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakutana na baadhi ya wanaoitwa maswahaba, na ile hali Mtume alipokufa waliacha kuwa maswahaba. Kwa sababu gani? Sisi kwetu Ahlus-Sunna wal Jamaa, sahaba ni nani? Sahaba ni yule ambaye alimuona Mtume, raa nabiyya wa asha ma'ahu au fi asrihi wa mata ala alislam, na akafa katika Uislamu baada ya kuwa ameishi na Mtume, kamuona Mtume na anakufa katika hali ya Uislamu. Akifa katika hali ya kuritadi, hiyo sio tena sahaba. Na ndio maana hiyo siku ya Kiyama Mtume atakaposema maswahaba wangu, maswahaba wangu, watamwambia hapana, bali hapana, wale waliritadi, irtaddu ba'daka, waliritadi baada yako. Naam, kwa hiyo hiyo ni hoja ya kuonesha kwamba kuna baadhi ya maswahaba ambao walikuja kuritadi baada ya Mtume, na Allah aliyasema katika Qur'ani. Allah anasema ya kwamba idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kuna watu katika wanafiki walikuja mbele ya Mtume wakashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah, na wakaonekana kabisa mbele ya macho ya watu kwamba wanaingia Katika Uislamu wanakuwa maswahaba wa Mtume, kumbe mbele ya Allah walikuwa ni waongo, hawakuwa wanamwamini Mtume kisawasawa. Unasikia? Na Allah anashuhudia hivyo, na ndio maana inaonekana baada ya kufa Mtume wataletwa mbele ya haudhi, Mtume atawafukuza, nani, malaika atawafukuza, kwa sababu malaika aliona gisi waliritadi baada yake. Naam, kwa hiyo haiwezi kuwa hoja. Hata Allah anasema maana ya sahaba katika Qur'ani, anasema wama sahibukum bimajnun. Eske kuwa sahaba mwenye anaweza kamuita mtume ni mwenda wazimu? Lakini Allah alitumia hiyo neno sahaba akasema wama sahibukum bimajnun, bimaana inakusudiwa hapa sio sahaba alhaqiqi, bali ni sahaba anayekusudiwa ni wale wanafiki ambao walikuwa wakijitahidi wakijiita masahaba na ile hali hawakuwa masahaba ala alhaqiqa, bali nyuma yake mtume waliritadi, irtaddu ala adbarihim. Naam,
Maswahaba watatu walimshuhudia Mughira ibn Shu'ba kwamba amezini.
Sahaba sio maasum min adh-dhunub. Hii ni katika itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Sahaba hajaokolewa na madhambi, manake anaweza akafanya dhambi, lakini hii haijavunja uadilifu wake. Na ushahidi wa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kumuhusu Nabii Musa alayhi salam. Watu wawili wanapigana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Allah anasema ya kwamba Musa alikutana watu wawili wanapigana, mmoja alikuwa ni kundi lake, mwingine alikuwa ni kundi katika watu wa Firaun, katika maadui wa Musa. Ule wa ndugu yake akasema, Musa njoo nisaidie. Alipokuja kumsaidia akampiga ngumi yule ambaye ni adui wake, ule mtu akafa. Ni dhambi kuua nafsi, kuiua ni dhambi, lakini Nabii Musa sio kusema kwamba kwa sababu kaua nafsi ndo inavunja katika uadilifu wake. Uadilifu wake unabakia hivyo hivyo, na ndio maana sisi tunasema kama vile Ahlus Sunna wal Jamaa, yawezekana kwa asilimia kubwa sahaba akafanya dhambi, lakini isivunje uadilifu wake.